Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Watu wengi wa Tanga tutajuana kwa sababu tushakuja kufanya mihadhara mingi, lakini leo tumemsindikiza Sheikh, na ratiba yangu mimi ya kuzungumza hasa ni kesho au kesho kutwa, lakini tuna jambo adhimu, na mnajua muda wa asiri kuelekea magharibi ni mfupi sana. Kwa hiyo nisingependa nichukue mlolongo mrefu kwa kuweza kula muda wa shekhe hapa, kwa kuwa ni moja katika watu ambao tunakimbilia katika uzee. Itakuwa ni busara zaidi ya kuchukua fursa hii kuweza kumkaribisha Al-Allama Sayyidul Muadham Abul Qasri Mwamba wa Miembani Sheikh Abu Jadawi aweze kutumia nafasi hii ya kuzungumza. Wengi hapa wanasikiliza kile tulichokitangaza, mbona hakiwi? Na hicho ndicho ambacho mpaka simu zetu hapa hazipoi. Sasa inshallah nichukue fursa hii inshallah kwa kumkaribisha shekhe aweze kuchukua fursa hii ya kuweza kutambaa na kuzungumza na nyie leo. Takbir!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. Amma ba'du, ayuha sadatu alkiram, ndugu zangu mliohudhuria, kina baba kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutuafikisha na kutuazima pumzi kuweza kuhudhuria katika majlisi hii ambayo mimi siku ya leo naita kuwa ni majlisi tukufu, kwa sababu tumekuja kumtaja la ilaha. Wengi miongoni mwetu hivi ninavyozungumza, wengine wako maututi mahospitalini, lakini kuna wengine wanashughulishwa na mashakili ya kidunia. Lakini leo mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa hii kubwa. Tumekuja mahala hapa tukiwa tayari kuchuma mambo ambayo ni adhimu. Mashehe kunitambulisha mbele yenu, mimi kwa jina naitwa Sheikh Abu Jadawi. Makao yangu makuu ni katika jiji la Mwanza, lakini mara nyingi sana nimekuwa sikai Tanzania. Shughuli zangu nyingi ni katika nchi za falme za Kiarabu, katika mji wa Abu Dhabi, katika eneo linaloitwa Nadi Bani Yasi. Nimekuwa nikitembea mara nyingi sana katika mji wa Sharjah, mji wa Dubai, mji wa Rasul Khima pamoja na Maqamul Aini. Tunajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na wale ambao wanahitaji kufuatilia kazi zetu, unaweza ukaingia katika simu yako katika akaunti za YouTube Ukaandika Abu Jadawi Online TV, utaona namna kazi zetu zilivyo. Lakini pia unaweza ukaingia YouTube ukaandika Zainab Online TV, utaona namna tunavyoifanya kazi ya dawa na tunavyowasaidia watu kupitia tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Ndugu zangu, kama ambavyo tumekuwa tukikutangazieni siku zote, lengo letu la kuja Tanga hapa ni kwa ajili ya kushirikiana pamoja na nyinyi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua maalumu inayoitwa daf'ul balai wal afat. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea mabalaa na maafa. Tunapozungumza mabalaa, neno hili limekusanya maana kubwa. Tukisema mabalaa, ndani yake kuna maradhi. Tukisema mabalaa, ndani yake kuna ugumu wa mali. Tunaposema mabalaa, ndani yake kuna ugumu wa biashara. Tukisema mabalaa, ndani yake kuna ugumu wa ndoa. Alimuradi kila mmoja analo tatizo alilojaribiwa nalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya dua kubwa inayokwenda kwa anwani dua dafi'il balai wal afat. Lakini dua hii ndugu zangu itaambatana na jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani ibn Daud. Tunapomtaja Mtume Suleimani, nadhani katika historia ya Uislamu nyinyi mnamfahamu. Ni mtume ambaye alijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharafu ya kuweza kumiliki wanyama, kuwamiliki binadamu na majini na hata ndege. Nabiullahi Suleimani ibn Daudi alikuwa na uwezo wa kuwatumikisha majini, na hata tunapoutazama msikiti mtukufu ulioko Falastini, Baitul Muqaddas, ulijengwa na majini. Mwamba huyu, mwanaume huyu alikuwa na uwezo wa kuwatumikisha majini, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuwatumikisha ndege na wanyama, na alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo. Nabiullahi Suleimani alikuwa anakaa kwenye busati lake, anauamrisha upepo unamnyanyua angani. Lakini yote haya mtume huyu aliyafanya kupitia majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme ni la ilaha illallah. Na haya majina saba ya Mwenyezi Mungu ndiyo yaliyoandikwa kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani ibn Daud, ambalo tunakusudia kulifanya katika uwanja huu. Tusemeni insha Allah. Ndugu zangu ambao mmehudhuria leo, endapo nitakuelekezeni maswali nikakuulizeni asiyekuwa na tatizo la kiafya basi anyoshe mkono. Hakuna hata mmoja atakayethubutu kunyosha mkono kusema mimi sina tatizo la kiafya. Ikiwa huna tatizo hili, una tatizo lile. Ikiwa huna lile, una hili. Alimuradi kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afya, mnapofanikiwe biashara. Mwingine ataomba apate mume au mke, anasahau kuomba afya. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakujalia ukapata mali, lakini akakupa mtihani wa maradhi, ukashindwa kuzitumia hizo mali alizokupa. Ni wangapi leo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu kwa kuwapa maradhi ya sukari, anaambiwa hiki usile, kula hiki. Ukimkuta mgonjwa wa kisukari, chakula anachokula huwezi kukitamani. Kwa nini? Kwa sababu alikurupuka akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mali, akasahau kumuomba afya. Lakini wapo ambao ni wagonjwa wa moyo, wamepewa masharti wasile vyakula vyenye mafuta, wanakula mboga ambazo ni chukuchuku. Kwa nini? Kwa sababu Walikaa katika majlisi za dua wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie mali badala ya kumuomba awajalie afya. Kwa jambo la kwanza ambalo nakuhusieni katika uwanja huu, kabla ya kumuomba mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kumuomba mafanikio katika biashara, kabla ya kumuomba ufanikiwe kupata mume au mke, cha kwanza unachotakiwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe afya. Na mimi sina shaka wala wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Hatonyanyuka yoyote kutoka katika uwanja huu isipokuwa Allah atakuwa ametakabali dua yake. Tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, matatizo tunayagawanya katika sehemu mbili. Katika sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ya matatizo, kuna matatizo yanaitwa lilaada. Lilaada ni yale matatizo ya kawaida, ni yale matatizo yanayosababishwa na malighafi za kibaiolojia, ni yale matatizo ya kihospitali, ni matatizo ambayo mgonjwa anapokwenda hospitali akafanya check up ya damu au haja kubwa au haja ndogo, au akapiga x-ray, vipimo vya hospitali vinaweza vikagundua tatizo, na kama atapewa dawa, zile dawa zinaweza zikaondosha lile tatizo. Kwa nini? Kwa sababu tatizo hili ni tatizo la kawaida, ni tatizo la kihospitali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u da'a baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Hivyo basi, kwa sababu ni matatizo ya kihospitali na mgonjwa amekwenda hospitali na amepewa dawa za hospitali, lazima zile dawa zitaondosha maradhi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo hili kitaalamu tunaita lilaada, ni tatizo la kawaida. Lakini sehemu ya pili ya matatizo, yapo matatizo ambayo yanaitwa khawariqu lilaada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Leo ukimuuliza mtu niambie matatizo yasiyokuwa ya kawaida, hawezi kukujibu. Lakini matatizo yasiyokuwa ya kawaida yanasababishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni masu sihiri, ni ile miguso ya kichawi, ni yale matatizo yanayosababishwa na malighafi za kichawi. Lakini aina ya pili ni yale matatizo yanayosababishwa na miguso ya kishetani. Aina ya tatu ni yale matatizo yanayosababishwa na husuda za watu na vijicho vya watu. Mgonjwa anaposibiwa na moja miongoni mwa haya matatizo, hata akienda hospitali, kwanza ajue vipimo vya hospitali haviwezi kugundua tatizo. Kwa nini? Kwa sababu vipimo vya hospitali havikutengenezwa kwa ajili ya kugundua matatizo yanayosababishwa na malighafi za kichawi. Vipimo vya hospitali havikutengenezwa kugundua matatizo yanayosababishwa na malighafi za kishetani. Vipimo vya hospitali havikutengenezwa kwa ajili ya kugundua matatizo yanayosababishwa na husda na vijicho. Kwa mwanadamu anaposibiwa na moja miongoni mwa haya matatizo, anatakiwa arejee kwenye dua, airejee Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani tibiana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Shida zote za kidunia unaweza ukapata ufumbuzi wake kupitia Qur'ani. Ikiwa wewe una maradhi uhusiano, kama wewe ni mwanamke unahitaji mume au mwanamume unahitaji mke, ufumbuzi wake unauweza ukaupata katika Qur'an. Qur'an tibiana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Haiwezekani wewe una matatizo ya mali unakwenda hospitali, una matatizo ya kibiashara unakwenda hospitali, una tatizo la mahusiano unahitaji ndoa unakwenda hospitali. Lazima uirejee Qur'an. Ndani ya Qur'ani zipo aya zikitumika vizuri zinakuwa ni ufumbuzi wa matatizo ulionayo. Matatizo mfano wa haya tunayaita matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Na tatizo kubwa linalowasumbua watu hivi leo ni uchawi wa mionzi. Mmeshawahi kusikia uchawi wa mionzi? Mara nyingi nyinyi mnauona Katika video za Kinigeria, yaani mtu ana aksi, yuko mbali, ananyosha mkono, kunatoka katika mkono wake mionzi. Ile mionzi inamwendea yule anayekusudiwa kurogwa. Huo ndio uchawi wa mionzi. Ukijiona wewe umezunguka sana, umemaliza waganga na waganguzi wenye kutumia vitabu na mitishamba, umepoteza muda wako, umesacrifice mali zako, lakini tatizo liko pale pale, jua huenda umefanyiwa uchawi wa mionzi. Ni uchawi ambao unakaa nje ya mwili, lakini madhara yanakupata wewe ndani ya mwili. Utajikuta unakunywa dawa ukidhani kwamba zile dawa moja kwa moja zinakwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya mwili. Kumbe uchawi haupo ndani ya mwili, uchawi uko nje ya mwili. Unaweza ukaoga dawa ukidhani ya kwamba zile dawa mubashara zinakwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya mwili, kumbe uchawi upo nje ya mwili. Unaweza ukajifukiza mafusho, unaweza ukajipaka dawa ukidhani kwamba zile dawa zinakwenda kupambana na uchawi ulioko ndani ya mwili, kumbe uchawi upo nje ya mwili. Huu ndio uchawi unaowasumbua watu wengi, na watu hii leo wamezunguka sana mpaka wamefikia hadi ya kukata tamaa kwa sababu ya uchawi wa aina hii. Na huku Tanga uchawi huo upo sana, kwa research niliyoifanya mimi. Kwa nini? Kwa sababu mchawi anapotaka kukuroga uchawi wa aina hii, cha kwanza huwa anatafuta kitu kinachoitwa atharul matlub. Nini maana ya atharul matlub? Vile vinasaba vyako wewe. Anaweza akachukua nywele zako, au anaweza akachukua kucha zako, anaweza pia akachukua mchanga wa nyayo zako, au qit'ata min athawbi, kipande cha nguo. Mara ngapi watu wamelala, anaamka asubuhi kanyolewa sehemu ya kichwa chake? Hamjawahi kuona hiyo? Kuna mwingine amehifadhi nguo yake kabatini na ndani ya nyumba yake hakuna panya. Anachukua nguo anataka kuivaa, ile nguo imekatwa. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona mtu anamchota mchanga mwenzie? Hivi ndio vinasaba. Mchawi anapotaka kukuroga uchawi wa mionzi, lazima apate vinasaba vyako. Na huku Tanga uchawi huo upo sana. Watu leo wameharibiwa afya, wameharibiwa biashara, wameharibiwa mahusiano kwa sababu ya uchawi huu. Sasa hivi vinasaba kitaalamu vinaitwa atharul matlub, ni athari za yule anayetakiwa kurogwa. Mchawi anapopata nywele zako au kipande cha nguo yako au anapopata mchanga wa nyayo, huwa anaingia kwenye maabara zake za kichawi. Hawa wachawi na wao pia wana maabara. Akishafika ndani, anachanganya vinasaba vyako na dawa za kichawi. Akishamaliza kuchanganya, anakwenda kuzika kaburini. Inategemea anataka kuzika kaburi la mtu gani. Ikiwa anataka uwe na mawazo ya kujinyonga, atakwenda kuzika kwenye kaburi la yule alokufa kwa kujinyonga. Na makaburi yote haya wachawi wanayafahamu. Ikiwa ulirogwa uchawi unaosababisha tabia mbaya za wizi, atakwenda kuzika kwenye kaburi la yule alokufa kwa wizi. Yule alokuwa ni mwizi akapigwa mpaka kifo chake kikatokana na wizi, anakwenda kuzika hapo, kwa sababu kuna uchawi unaoitwa asihru tusabibu suul akhlaki, uchawi unaosababisha tabia mbaya. Mtu anaweza akarogewa tabia mbaya akawa ni mwizi mpaka anakufa. Kuna mwingine akawa mlevi mpaka anaingia kaburini. Lakini ikiwa anataka kuroga nuksi, kitaalamu tunaambiwa tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina. Huwa anayezungumza maneno haya kwa idadi maalum. Ile idadi ikikamilika, huwa unahudhuria mzimu wa kichawi. Kitaalamu tunasema khadimu sihri, ni jini maalumu anayetumikia uchawi. Akishafika mahala pale, huwa anaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa. Kama mchawi amekukusudia maradhi, utaanza kuumwa. Ikiwa mchawi amekukusudia nuksi, utaanza kupatwa mabalaa. Yaani ile mionzi ya uchawi ni kutokana na namna alivyokukusudia yule mchawi.
Utazunguka kwa waganga, utamaliza pesa zako, utakunywa dawa ukizani tatizo liko ndani ya mwili, kumbe tatizo liko nje ya mwili. Ni jini maalumu ameibua mionzi kutoka makaburini, ameielekeza moja kwa moja kwako wewe. Tumefanya utafiti na ni 100%, 100%, wengi wanaorogwa katika jiji hili la Tanga ni uchawi wa mionzi. Kwa kuwa vinasaba vyako vilivyochanganywa na dawa za kichawi vimezikwa makaburini, ndoto zitakazokuwa zinakuijia wewe utakuwa unaota kaannaka fi makbara, kama vile uko makaburini. Je, hawapo wanaota wakiwa makaburini? Utakuwa unaota ukiwa misibani, utakuwa unaota unakosha maiti, wakati mwingine unasindikiza jeneza. Wapo wanaoota wao wenyewe wamekufa na wanazikwa. Ndoto hizi ni dalili kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa mionzi na vinasaba vyako vilivyochanganywa na dawa za kichawi vimekwenda kuzikwa makaburini. Kwa matatizo mfano wa haya, irejee Qur'ani, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia tibyana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila jambo. Unapokuwa na shida ya aina yoyote, iwe ni maradhi au shida inayogusa maisha yako, irejee Qur'an. Lakini mchawi anaweza akachukua vinasaba vyako akatia kwenye chupa, akafunga ile chupa na kifuniko, akaambatanisha na kitu kizito, anaenda kutosa baharini. Wakati anaitupa ile chupa baharini, kuna maneno ambayo atakuwa anazungumza. Ile chupa kabla ya kufika katika lindi la bahari, yule jini anayetumikia uchawi ataibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe uliyerogwa. Aliyerogwa uchawi wa majini atakuwa anaota akiwa baharini, anaota yuko kwenye fukwe za bahari, anaota anavuka maji, na wengi zinawaijia ndoto mfano wa hizi. Hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umerogwa uchawi wa mionzi. Lakini wakati mwingine anaweza akauning'iniza uchawi kwenye mti. Wataalamu wanasema fi mahabirihi, mahala ambapo upepo unavuma. Wataalamu wanasema kullama zadat riyahu shidda zada taathiruhu, upepo unapoongeza spidi ndipo matatizo yako wewe uliorogwa huwa yanaongezeka. Upepo unapotulia matatizo huwa yanatulia. Na kama kuna dawa uliotumia unaweza ukadhani ile dawa imekusaidia, kumbe upepo umetulia kidogo. Huu ndio uchawi wa mionzi. Ni uchawi ambao umekuteseni sana nyinyi wakazi wa Tanga, kwa sababu mara nyingi uchawi wa aina hii unatokana na vitabu, wenye kujua kuandika mahirisi na mathalasimu na kuyaingiza katika tabia nne: tabia ya hewa, tabia ya udongo na tabia ya maji. Tukaonelea basi kongamano la mwanzo ambalo nitalifanya mimi baada ya kutoka katika nchi za falme za Kiarabu tulifanye Tanga. Na cha kwanza ambacho tutakizindua hapa ili kikusaidieni ni mafuta ya ngamia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, hivi hawa wanadamu kwa nini hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Kutazamwa kunakokusudiwa hapa na Mwenyezi Mungu, tumfanyie utafiti ngamia ana nini, tuangalie nyama ya ngamia ina msaada gani, tutazame mkojo wa ngamia una msaada gani, tuangalie maziwa ya ngamia yana msaada gani, lakini pia tuangalie mafuta yake ngamia yanawezaje kumsaidia mwanadamu kutokana na mashakili aliyonayo. Hili ndio kongamano langu la kwanza baada ya kutoka katika nchi za falme za Kiarabu. Natoka Abu Dhabi, nakutana na mashehe, nasema nimekuja, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkidhia yake, tusemeni inshallah. Tumeleta zawadi ya mafuta ya ngamia. Nisingependa hata mmoja aikose zawadi hii. Mungu anatuambia tumfanyie utafiti ngamia, tuangalie mafuta yake yana msaada gani. Faida ya kwanza ya mafuta ya ngamia, ndugu zangu, tubtilu sihra ad-dakhiliya wal kharijiyya, yana uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi unaokaa ndani ya mwili na unaokaa nje ya mwili. Uchawi unaokaa nje ya mwili nimekwisha uelezea.
Ule unaokaa ndani ya mwili, dalili zake ni kuhisi kutembelewa na vitu mwilini. Unaweza ukawa unahisi unatembelewa na mfano wa sisimizi. Uchawi unaokaa ndani ya mwili ukikaa tumboni utahisi vichezo kama vile mama mjamzito. Uchawi unaokaa ndani ya mwili utakuwa una matatizo yenye kuhamahama. Asihru dakhilia, huu ni uchawi unaokaa ndani ya mwili. Mafuta ya ngamia yakitumiwa vizuri kama tutakavyokuelekeza, yana uwezo mkubwa wa kubatilisha uchawi unaokaa ndani ya mwili na ule unaokaa nje ya mwili. Lakini jambo la pili, mafuta ya ngamia yana uwezo mkubwa kuondosha masu shayatini, ile miguso ya kishetani, wale mashetani wanaopanda na wale wasiopanda, na hata wale jini mahaba. Wengi wanasumbuliwa na jini mahaba. Analala usiku, anaota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua au na mtu asiyemjua. Hizi ni dalili kubwa zinazoonyesha ya kwamba wewe asabaka shaitanu ma tusamma bil ashiqi, umepatwa na jini mahaba anayeitwa ashiqu. Na ikiwa ni mwanamume jini mahaba kakuvaa, lazima utakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia jikague kwenye milango yako ya mali, kutakuwa na shida. Jikague katika milango yako ya biashara, kutakuwa kuna matatizo. Tena ule usiku ambao umemuota na kesho ukiamka kwenda kwenye biashara, hauwezi kufanikiwa katika biashara yako. Kuota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua ni dalili kubwa kubwa zinazoonyesha kwamba wewe una jini mahaba. Lakini jini mahaba anaweza akakufanya usidumu katika mahusiano ya ndoa, na hata yale matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na mujitama na jamii yanaweza yakavurugika. Lakini jini mahaba kwa mwanamke anaweza kumkosesha ladha ya tendo la ndoa, lakini pia anaweza akamsababishia maumivu wakati wa tendo la ndoa, na anaweza akazivuruga zile siku zake za hedhi, ikawa yuwaingia katika hedhi mfululizo bila kukoma, au anapokoma haingii tena. Haya ni madhara yanayosababishwa na jini mahaba. Lakini jini mahaba kwa mwanamke anaweza akamtia hasira, ikawa ni sababu ya kumchukia mume wake. Jini mahaba anaondosha mvuto, jini mahaba anaondosha nuru katika mwili. Hii ni hatari kubwa sana kwa wewe ambaye una tatizo la jini mahaba. Ukiyapata mafuta ya ngamia, jitahidi sana kupaka kwenye tundu saba za mwili wako wakati wa kulala. Ninapozungumza tundu saba zinafahamika, si ndivyo eh? Hamfahamu eh? Pua zako mbili, masikio yako mawili, mdomo wako, utupu wa mbele na wa nyuma. Wakati wa kulala fanya hivyo siku saba. Na kama ni jini mahaba ambaye ni sugu, fanya wiki hizi wiki mbili. Jini mahaba sio kitu cha kudharau. Kama mwanamke hajaolewa anaweza akazeeka bila kuolewa, jini mahaba. Na kama ameolewa, ile ndoa yao itakuwa baitu rahil wanizai walfiraqi, kila siku kugombana, kuzozana na kutishiana talaka. Lakini pia anaweza akaharibu biashara yako na mali yako. Kwa kumuondoa jini mahaba ni kupaka mafuta ya ngamia siku 7 au 14 wakati wa kulala katika matundu 7. Lakini mafuta haya ya ngamia, ndugu zangu, yana uwezo mkubwa wa kung'arisha mwili, tunaita tanwirul ajsad, kwa ajili ya kung'arisha viwiliwili. Utatumia kutia kwenye maji ya vuguvugu na kuoga kwa muda wa siku 7 wakati wa kulala. Lakini pia unaweza ukatia kwenye maji ya vuguvugu ukanyinyizia katika eneo lako la biashara, na kama unahitaji baraka ndani ya nyumba unaweza ukanyinyizia ndani ya nyumba. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa, tumuangalie ngamia namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtazame kwa kumfanyia utafiti mafuta yake yana nini. Lakini mafuta haya ya ngamia kwa wagonjwa wa kisukari yana msaada mkubwa kuondoa ile hali ya kutegemea zile dawa za insulin. Ukitumia vizuri mafuta ya ngamia yanakuondoshea Lile tegemeo la kutegemea sindano za insulin na dawa za kisukari. Unayatumiaje mafuta ya ngamia kwa ugonjwa wa kisukari? Utatia kwenye maziwa yako freshi kifuniko kimoja cha mafuta ya ngamia, utakunywa asubuhi na wakati wa kulala. Lakini hata kwa wale wagonjwa wenye presha, wagonjwa wenye presha mara nyingi wanazuiliwa kula mafuta, lakini sio mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia kwao ni tiba. Fungua katika kitabu kinachoitwa Ar-Rahma fi Tibbi kilichotungwa na mwanachuoni Imamu Suyuti, anasema mafuta ya ngamia yana uwezo wa kutibu hata ugonjwa wa saratani, yana uwezo wa kutibu ugonjwa wa ini, yana uwezo wa kutibu ugonjwa wa figo. Yaani yale maradhi makubwa ambayo imeshindikana hospitalini yanaweza yakatibiwa na mafuta ya ngamia. Huyu ndiyo ngamia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. La mwisho, mafuta ya ngamia yamepata kitu kinachoitwa mudhadatu lilhayawi. Nini maana ya mudhadatu lilhayawi? Ni mfano wa antibiotiki. Nitatolea mfano. Leo wewe una maradhi ya typhoid. Ukienda hospitalini unaweza ukaambiwa tumia ciprofloxacin. Mwingine anakwenda ana kichocho cha tumbo, ataambiwa atumie ciprofloxacin. Mwingine anakwenda ana tatizo la UTI, ataambiwa tumia ciprofloxacin. Kwa nini maradhi ni tofauti lakini dawa ni aina moja? Kwa sababu dawa hii inapata sifa ya antibiotiki. Ndivyo yalivyo mafuta haya ya ngamia, yanatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Zawadi yangu ya kwanza ambayo nimekusudia kuitoa katika jiji hili la Tanga ni mafuta ya ngamia, na kuanzia leo mutayapata, tusemeni inshallah. Lakini baada ya kuwa umepata mafuta haya ya ngamia, tuna dua kubwa ya jamvi la Nabiullah Suleiman ibn Daudi. Lile jamvi ni maandishi yanayoitwa Khatam Suleiman ibn Daudi. Ni majina saba ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiullah Suleiman, pete ambayo alikuwa akitumia kutumikisha majini, wanyama, ndege na kadhalika. Yameandikwa kwenye kitambaa cheupe pembeni. Wewe unatakiwa upite katikati ya kile kitambaa. Dalili zitakazoonyesha kwamba wewe una uchawi ndani ya mwili ni pale utakapohisi kichefuchefu. Yaani ukipita kwenye lile jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman ukawa unahisi una kichefuchefu, basi jua kwamba wewe tayari una sihiri, umerogwa wewe. Inawezekana ikawa ni sihrul maradhi, ni uchawi wa maradhi, au sihru nasi, uchawi unaozalisha nuksi, au sihru balaa, au ule uchawi unaozalisha mabalaa. Ukipita tu kwenye lile jamvi ukahisi kichefuchefu. Na hapo mimi nitakuombeni sana, kwa yoyote ambaye atakayepita akahisi kwamba yeye ana kichefuchefu, aje hapa mezani, nitampa dawa kwa ajili ya kutapika uchawi. Tusemeni inshallah. Yaani wewe ukipita kwenye lile jamvi la Nabii Suleiman ukahisi kichefuchefu kama vile mtu anataka kutapika, njoo haraka hapa mezani, nitakupatia dawa maalum kwa ajili ya kutoa kile kinachokusumbua. Lakini dalili nyingine ni pale mtu atakapopita katika jamvi la Nabii Suleimani akahisi kuvujwa na jasho jingi, pia mtu huyo atakuwa na tatizo, ima ni mguso wa kichawi au mguso wa kishetani. Pia naye tutamshauri nini anatakiwa kufanya siku hiyo. Lakini dalili nyingine, ukipita kwenye jamvi la Nabii Suleimani, tumbo la chini linaweza likakukata ghafla. Pia wewe yawezekana ukawa umefanyiwa sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Pia wewe nitakushauri siku hiyo nini unachotakiwa kufanya, na ushauri siku hiyo utakuwa ni bure, hakutokuwa na gharama ya aina yoyote. Na wale ambao wakipita wakahisi tumbo linakata ni wale ambao wakilala wanaota wanalishwa au wananyweshwa. Kuota unalishwa ni kuota ukiwa msibani, ukiwa harusini, unakula chakula. Ndoto hizi si nzuri. Lakini kuna baadhi ya watu watakapopita wanaweza wakabanwa na haja ndogo. Mmoja katika haya niliyoyataja yakikutokea, usiwe na shaka.
Unaweza pia ukahisi katika viungo vyako kuna sehemu inauma sana, basi jua kwamba ni mahala hapo ndipo mahala ambapo pamewekwa uchawi. Lakini wapo watu wengine watapandisha mashaitani siku hiyo, baada ya kupita katika jamvi la Nabiullahi Suleiman, watapandisha mashaitani. Tena inawezekana huenda ulikuwa hujawahi kupandisha toka ulivyokuwa umezaliwa. Siku hiyo ndio itakuwa ni siku ya kwanza unajigundua, kumbe mimi nina miguso ya kishetani. Na alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mahala ambapo tulifanya jamvi hili, aliyepandisha jini, yule jini hakurudi tena, isipokuwa alikwenda moja kwa moja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuwafikie ili tuweze kuhudhuria katika dua hii ya jamvi la Nabiullahi Suleiman. Tusemeni inshallah. Lakini dua hii hatutoifanya leo kwa sababu kwanza mahudhurio yenyewe hayaridhishi. Mimi ninaamini kwamba nyinyi mtakuwa ndio wajumbe mtakaopeleka kwa habari, mtakaozopeleka habari kwa wale ambao hawajapata habari, ili tuhudhurie kwa wingi. Lengo ni kutaka kusaidieni kwa pamoja, kwa sababu hii ni kazi ya wito, ni kazi ya dawa. Kila mmoja akitoka mahala hapa apeleke habari kwa mwenzie kwamba kuna habari ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daud. Semeni inshallah. Lakini leo tutafanya dua ya kawaida inayoitwa la haula wala quwwata illa billah, ambapo Mtume anasema idha waqa'ta fi warata, utakapotumbukia kwenye shida ya aina yoyote, faqul bismillahir rahmanir rahim la haula wala quwwata illa billah. Sema maneno haya, yasrifu Allahu biha ma shaa min anwa'i balaya, Mwenyezi Mungu atakuondoshea aina nyingi za mabalaa kwa kitendo cha kusema bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Sitotaka muondoke hivi hivi, tutaifanya dua hiyo hapa, lakini nataka kila mmoja wakati tunaifanya dua hii awe ameshika pakeji maalumu ya mafuta ya ngamia. Na ningependa siku hiyo tutakayofanya dua ya jamvi la Nabiullahi Suleimani, watu waje na mafuta yao pia ya ngamia, ili wapite nayo katika jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani ibn Daud. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwili wa mtu kunaweza kukawa na awaridhu sihiria, viziwizi vinavyozuia tiba. Na kesi hizi mara nyingi tumekuwa tukizipokea. Shekhe, mimi kila ninapotumia dawa haifanyi kazi. Jitahidi dawa yako siku hiyo pita nayo katika jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman kwa ajili ya kuondosha vizuizi hivyo. Na pisi ziko chache mno, huenda mliobahatikiwa kuja leo mkazichukua na ikawa ndio sababu za kumalizika. Chukua mafuta yako, siku utakayosoma dua ya jamvi njoo nayo. Najua dua ya jamvi tumekubaliana na mashehe tutaisoma siku ya Alhamisi, kwa sababu ndio siku ambayo amali za waja zinapandishwa kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio siku nzuri ya majibu. Kwa tujitahidini sana siku ya Alhamisi hapa mapema tufike kwa ajili ya dua ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Tusemeni inshallah. Baada ya kuyasema haya, kabla sijaingia katika dua, kwa sababu nataka kila mmoja aitikie amin akiwa ameshika mafuta yake ya ngamia, ningeomba kila mmoja ambaye amejaliwa na Allah aende mahala ambapo mafuta yapo, achukue, arudi, aketi mahala pale, tuingie katika dua siku yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tufanye haraka kwa sababu pisi ziko chache sana. Alhaqu liman sabaka, haki atapewa atakayewahi.
Walikuwa wanaambiwa kabisa hayo mafuta chupa moja ni 20,000. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba unayechukua mafuta usiyatumie mpaka siku ya jamvi hilo litakalowekwa hapa. Ukubahatika leo kuwa na 20,000, jipange kesho. Umebahatika kesho kutwa, jipange yakiisha kabla ya jamvi hilo la Nabii Suleimani basi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.